Okay, I think kila mmoja anafahamu historia ya Agrey mpaka kufikia sasa hivi, na siku ya jana alizindua duka lake la Agrey Mitumba Cross. Agrey Mitumba Clo alilizindua siku ya jana, lakini katika kulizindua duka hilo aliambatanisha na ujumbe mrefu wa kumshukuru moja kati ya watu ambao wamemsupport katika safari yake ya wokovu, naweza nikasema hivyo, lakini pia kumwombea na katika ushauri wa kuanzisha maisha yake mapya aliyokuwa akianzisha, ambaye ni Lilian Mwasha. So watu wengi walimpongeza Gray kuendelea kupata mafanikio. Tunafahamu aliwahi kufungua duka la kike la nguo za kike. At the same jana pia amefungua duka jingine la Agrey Mitumba Clothes. So watu wengi walimpongeza na kutokana na ule ujumbe aliokuwa amemwandikia Lilian Mwasha kwa kumpa support, maombi na vitu kama hizo, kuwa mshauri wa karibu kwake, walimpongeza. So moja kati ya watu maarufu ambaye walimpongeza na kuandika barua ya wazi, naweza nikasema ama barua kwa Gray ama ujumbe kwa Gray ni Hassan Mwakinyo. Mwakinyo bwana ameandika barua ndefu kidogo kwa Gray, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla. Naweza nikainukuu kupitia ukurasa wa Instagram. Ameandika hivi: watu wangu wa nguvu, baada ya kufuatilia maendeleo yake kwa muda mrefu, nimeona leo ni uvunje ukimya, ni share hisia zangu juu ya ninavyojisikia kuhusu maisha ya huyu jamaa. Kwa jinsi alivyoyapambania maisha ya wanaume wake, sio jambo la dhihaka ikiwa utaingia kwenye uzito wa viatu vyake, kutembea mwendo wake wa maisha aliyoishi, na ikiwa utafika alipo yeye, labda tunaweza kuelewa na kuheshimu ukubwa wa juhudi zilizofanyika. Mungu yupo. Mungu yupo Wasena, unaweza kupuuza Mungu yupo Wasena, unaweza kupuuza ukidhani habari za ushoga hazikuhusu. Pengine ni sawa ikiwa shoga hatokei kwenye familia yenu. Mungu hakubariki sana na Mungu akubariki sana na atunze baraka zako kaka Philemon Agrey pamoja na dada, wewe ni mfano wa kuigwa Lilian Mwasha. Kazi kubwa imefanyika. Nitafurahi kuona siku moja watu kama kina akaandika watu kama akaandika jina la mtu fulani wanabadilika na kuacha. So haya ni maneno ya Mwakinyo kwa Gray ama barua kwa Gray, lakini pia kwa Watanzania na kuwataka baadhi ya watu kuacha vitu kama hivyo na kuiga mfano wa kwake Agrey. Shout sana kwa Gray kwa kufungua duka jipya. Mungu aendelee kumbariki. Mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.